Timu nasikia unaelekea na unaenda Sudan nasikia. Unaondoka Jumatano kwa El Merreikh huko.
Sisi na jambo letu mwaka huu. Mwaka huu tunataka
Maana safari hii umekuwa akikutanguliza sana wewe mbele.
mechi muhimu sana ni hii mechi hii na Al Merrikh ya. Hii ndio mechi muhimu sana kwa sisi. Tunataka tuchukue pointi 6.
Ndio maana unaondoka wewe mapema.
Tuchukue 6 ama 4. Sababu tukichukua 4 ama 6 tunakuwa na pointi 12.
Ah.
Tukichukua 6, tukichukua 4 tunakuwa na pointi 10.
Ndio.
Lakini mbaya tukigawana pointi na hawa watu kwa sababu hii ni Champions League.
Ah. Hii Champions League.
Tusijiamini sana, tusigawane pointi na hawa watu.
Ndio.
Kwa sababu hii itanikumbusha kama ile Manchester United kwenye Champions League alifunga PSG ugenini akapiga Leipzig goli 5 Old Trafford. Afa akaenda kupoteza kizembe na wale wa Basaksehir. Nipata Basaksehir ile ya Uturuki.
Ya Uturuki.
Ile mechi ndio ilifanya mpaka za Manchester aka struggle kupata pointi moja mpaka kwenda Europa League ile game. Lakini angepata draw pale na angeshinda na huko ilikuwa tayari shughuli imeisha.
Angemaliza shughuli.
Kwa hiyo sisi kule mawili, pointi 3 ama moja.
Kwa hiyo nyie mnaenda kuimalizia shughuli Khartoum. Wewe.
Mawili kule. Au la kama tukikosa kule 3 ama moja, tukipoteza kule, tukija hapa tukandamize hapa kwa Mkapa, tunakuwa tuna 9.
Ah.
Alafu Vita kija hapa sasa kivyo vote vile tuane naye.
Wewe.
Ama Vita na Al Ahly mmoja wapo afe zote mechi mbili kule.
Wewe.
Lakini la sivyo wasigane point tatu tatu. Kwa muhimu hii ndio mechi ya muhimu sana ndio maana.
Ah. Hii michuano mnakwenda kwa hesabu nyinyi.
Hii Maulid, haya hatua za makundi siku zote unakwenda kwa hesabu.
Eh?
Sio magoli mengi, sio kwa hesabu, yani hesabu tu.
Sio ndio.
Kama tachako ni inakuwa kama ile chukua chako mapema. Naam, naam. Mbona hivi mnakumbuka ile Simba Dozi?
Ndio. Simba ile ya dozi ile.
Yes.
Ilikuwa ya nani? Chini ya nani?
Mnakumbuka ile kwa
Ilikuwa chini ya
James Young au
James Young hiyo.
ndio dozi.
Afu baadaye akaipokea Patrick Phiri ile.
tano.
Ndio.
Yeah.
Nakumbuka ile Simba Dozi ile.
Ndio.
Ile jua wakati ule nakumbuka ndio inaifananisha na kipindi hiki. Wakati ule Simba alikuwa moto sana.
Simba dozi ile.
Yanga alikuwa bad D kipindi kile. Ikafika pindi sasa akawa wachezaji wa Yanga pamoja na benchi la ufundi la Yanga na viongozi wa Yanga wakanapata wakati mgumu sana kwa mashabiki. Kwa sababu mashabiki walikuwa wanaihukumu timu yao kukiangalia performance ya Simba Sports Club. Walishindwa kuangalia kwamba Simba ile ya Simba Dozi ambayo ikaja kuwa Simba Dozi ilianza kujizatiti toka mwaka 2000.
Ah.
Mwaka 2000 wakaja 2001 wakachukua kombe la nini, kombe la kuna kombe moja lilianzishwa lile la Tusker lile.
Ah. Wakachukua.
Wakamfunga Yanga goli 4 ile.
Ndio.
Kina nani ule Maxi Lengo ile.
Mhm.
Wakaja 2002 na 3 ndio wakafanikiwa kuingia nani, ilikuwa hatua ya makundi ile. Hatua ya makundi walifanyia kuingia, walimtoa Zamalek kwa mikwaju ya penalty kule Misri.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo sasa Simba ile ikawa desturi yake, kila mtu akitia pua hapa nyumbani 7 umekosa sana 5. Yaani ndio umekosa sana hiyo.
Yaani hiyo ndio umekoswa yani.
Yes, 5. Yaani ndio una bahati nzuri mpio 5 Simba ile.
Mhm.
Sasa Yanga ndio enzi ndio kina Edibily Jonas Lunyamila ndio tena majaji jioni tena hapo kina Dimoshi Mnyamwezi, Mohamed Hussein Machinga ndio mtu wa Kiweru, yani hapo tena ndo Mariam Said Mwamba hapo ndo yani maji ya mafadha ndo majaji jioni tena.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mafadha hao.
Sasa kwa nini naifananisha ile na hii?
Ehe. Mm.
Naona kuna pressure hapa inaingia katika klabu ya Yanga kwa kuitazama Simba.
Mhm. Ah.
Yani mashabiki ni Simba wanakosea.
Na pressure yao Yanga wao ni Simba tu. Kwa sababu Simba anafanya vizuri basi nao mashabiki pressure.
Wanakosea sana Maulidi.
Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Yanga ndio imeanza kujitengeneza.
Mhm.
Yanga miaka mitatu nyuma haikuwa timu.
Mhm.
Tusongo piane ya miaka mitatu nyuma.
Mm.
Ile akina Molinga sio kina Ipe.
Mm. Haikuwa timu hiyo.
Sasa hivi Yanga ndio ile unasema ile shape yao sasa ya timu hasa ndio wameanza kuipata.
Mm.
Kwa hiyo hapa wanatakiwa waanze kuitengeneza timu yao kupitia hapa. Sio nyuma. Hapa. Sababu sasa hivi hata sasa hivi ukiangalia timu unaona kabisa unapata ile best 11 unaipata hapa.
Mm. Mm.
Na moja ya hii kusuasua kwao, wasisahau mashabiki walikuwa na injury nyingi sana.
Mm.
Mfano angalia alivyoongezeka Saido, angalia Yakuba Son alivyowaka moto. Shamba mzuri.
Mm.
Yanga alikuwa anampiga mtu 3, anampiga mtu 4, Yanga anampiga mtu 5 kule wapi Mwadui, ikampiga mtu 3, ikampiga mtu 3.
Mm.
Baada ya kuongezeka Saido na alivyowaka Yakuba Son. Ile ikafika pindi Yakuba Son akapata injury.
Mhm.
Saido kaumia. Nani asiyejua Saido kaumia? Nani akaja huku nani leo, nani akaja huyu nani Carlinhos miezi 5 yupo juu.
Mm.
Na ndio wao ukiangalia hao ndio watu ambao wanaongoza, ni chachu ya ushindi wa Yanga.
Ushindi.
Carlinhos, Saido kaja game kubwa.
Carlinhos alikuwa mwanzoni anatoa kona kona kwenye kamba.
Kuona Kuona bana Yakuba Son. Yaani ukiangalia ni chachu ya ushindi sababu wanatengeneza nafasi na wanafunga magoli.
Mm. Mm.
Sasa wamepata injury. Kwa hiyo Yanga wasijidanganye.
Hawana full squad kama ya Simba Sports Club.
Sports Arena.